Usafiri wa mfumo wa umma, Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba tuhakikishe tunaweka vituo vya mabasi, lakini pia tuhakikishe kwamba tunakuwa na majengo ya vituo vikubwa vya magari ya abiria kwa maana terminals. Lakini pamoja na hayo yote sasa tuhakikishe tunaweza kuingiza mabasi yanayokwenda kwa umeme, electric buses. Sasa mifumo yote hiyo inawekwa maalum kwanza kupunguza msongamano, kwa sababu sasa hivi tunashuhudia kwamba kila mwananchi au kila nyumba ina gari, na wakati mwingine nyumba nyingine zina gari mbili, zina gari tatu. Pengine tungeweza tukatumia usafiri ulio imara wa umma na kusingekuwa na haja ya watu kuwa na umiliki wa magari yote hayo. Lakini hiyo sasa ni gharama kwa uendeshaji, kwa sababu pia gharama ya mafuta inakuwa kubwa kwa uchumi wa nchi, lakini na usalama wa watumiaji barabara pia nao unakuwa sio mzuri. Kwa tunataka kupunguza magari haya ya watu binafsi kwa mengi kwa kuimarisha mfumo wa usafiri wa umma. Sasa wenzetu hawa serikali ya Spain imetusaidia kutupa grant karibu euro milioni 1.2 kwa ajili ya kufanya study ya kuangalia mfumo wetu mzima ulivyo hivi sasa, kuangalia changamoto zilizopo, lakini pia watakuja sasa na maoni ya njia gani zichukuliwe ili kuimarisha usafiri huo wa umma.
Kama Karume, involvement yetu kubwa ilikuwa ni kuweza katika swala zima la kuweza kufanya survey, na tulitumia wanafunzi wetu waliweza kuparticipate kwa 100% katika masuala mazima ya kucollect data tofauti ambazo zina involve hizi public transport katika mji wetu huu wa Zanzibar. Kwa mikakati ambayo inaonekana sasa hivi tunaenda kubadilisha dhana zima ya transportation system hapa kwetu visiwani. Tunaelewa ili uweze kumsaidia mwananchi lazima kwanza swala zima la transport liweze kuwa jepesi, na hii project inakwenda kuweka mikakati au inaenda kuweka plan nzuri ya kuweza kuzipanga hizi transportation system kwetu kwa hapa visiwani na kuweza kuzifanya more efficient na more effective.